You can't believe it. Bana, Tanzania yupo raundi ya 16 bora ya mashindano ya AFCON mwaka 2025 licha kwamba haina ushindi wowote kwenye haya mashindano tangu yalipoanzishwa mwaka 1957. This is insane, guys. Yani imagine amecheza mara nne AFCON, hana ushindi wowote, amesare mara tano, amepoteza mara saba kwenye game 12 na kwa sasa yupo raundi ya 16 bora licha kwamba hajawahi kupata ushindi wowote ule. Moja kati ya sare ya kibabe sana dhidi ya Tunisia, Feisal Salum Abdallah akifunga bonge moja ya goli, bao fulani hivi akiwa kwenye short range, lakini aliweza kushuti kufanya game isome 1-1, na vijana wa Tunisia wameweza nafasi ya pili, Tanzania nafasi ya tatu, na kwenye ile top 4 ya best losers Tanzania ameweza nafasi ya nne pale akimpiku Angola, na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli, moja kwa moja raundi ya 16 bora. E bwana, Tanzania to the world. Swali muhimu bro, Tanzania tumefikaje raundi ya 16 bora ili hali kesho kuna makundi mawili yanaendelea kucheza na kuna timu kama Gaboni ikimfunga Ivory Coast chuma 10-0 inapata point tatu, inatuzidi sisi Tanzania. Lakini pia wengine wakajiuliza kwamba vipi sasa vijana wa Equatorial Guinea pia wanacheza na Algeria, vipi kama wakishinda mambo yanakwenda kuwaje kuwaje? Hapo unisikize kwa makini sana, very simple question, sekunde 15 tu utakuwa umenielewa hapo. Ni kwamba mathematically vijana wa Gaboni pamoja na Equatorial Guinea wao wameshajiondoa kwenye mashindano. Kwa nini? Kwa sababu ukitazama msimamo wa hatua ya makundi ya mashindano ya AFCON, kigezo cha kwanza ni points. Ikitokea mmefanana points, kigezo kinachofuata ni head to head na wala hata sio goal difference. Hata kama kesho Gaboni anashinda 10-0 dhidi ya Cote d'Ivoire, hawezi kufikia nafasi ya tatu kwa sababu head to head na Mozambique haimbebi. Kwa hiyo mambo lazima tu yanakuwa magumu. The same pia kwa Equatorial Guinea, hata kama anamfunga Algeria chuma 15-0 hawezi kufikia nafasi ya tatu kwa sababu tayari ameshashangazwa na Sudani, ameshashangazwa pia na Burkina Faso. Hawa wote tayari wapo juu yake. So hata kama atafikisha alama tatu atakuwa sawa, ndio, lakini head to head itaweza kuwabeba hawa kumaliza nafasi ya tatu. Lakini hawa Angola pamoja na Komoro, kigezo kikubwa kilichoangaliwa hapa ni magoli ambayo sisi tumefunga ni mengi kuliko wao. Ndio wote tuna hasi moja, lakini wao wamefunga magoli machache kuliko sisi. Sisi tumefunga magoli mengi. Hii moja kwa moja imetupatia tiketi ya kushiriki AFCON hatua 16 bora, licha kwamba hatuna ushindi wowote ule kwenye haya mashindano tangu yalipoanzishwa. You can't believe it. Everyone need to know this about Tanzania. Tanzania, they qualified round of 16 AFCON 2025, but they have zero win in AFCON tournament history. What is this, guys? Imagine zero wins in all-time AFCON tournaments, but they qualified round of 16. They played four times, 12 games, zero win, five draws, and seven losses. That is historic moment. Oh, Tanzania, what they have done.